Shukuru Mungu ametuwezesha kufika mahali hapa kwa ajili ya ibada yetu. Wanaotutazama kwenye mitandao yetu, nakaribishwa pia mjiunge nasi. Ni kanisa la Kenya Assemblies of God, Kakamega Church, Kakamega Town. Tunampenda Mungu sana na siku ya leo tumejiunga hapa. Naomba tu tusimame mahali tupo, tukapate kumwabudu Bwana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanajua kwamba Mungu ni mwaminifu, anasikia na kujibu maombi? Asubuhi ya leo najua mengi yanatendeka, kuna magonjwa yanatusumbua, hiyo ndio ulimwengu wote, lakini najua hata kati na magonjwa katika familia zetu, jamii zetu, community zetu, mahali tunatoka, kuna mambo mengi yanatendeka, lakini asubuhi ya leo sisi tunaomtumainia Mungu tuna uhakika ya kwamba yeye ni mwaminifu kusikia na kujibu maombi yetu. Haleluya. Nataka tuende mbele za Mungu, ukiri maneno haya tunapoenda kumwabudu. Kiri maneno haya, tamka, jikumbushe, kumbusha, jitie moyo nafsi yako asubuhi ya leo, mwambie najua wewe ni mwaminifu, najua unasikia maombi yetu. Tunapokuomba, tunapokuita, haukosi kujibu. Wewe ni mwaminifu kulingana na neno lako. Unasema hautatuacha, unasema uko pamoja nasi kila siku, kila dakika, kila nyakati. Ukatuachia Roho Mtakatifu anatembea nasi, yeye.
Yetu hakuna Mungu mwingine kama yeye. Tunamwamini kwa sababu yeye ni Mungu na habadiliki. Neno lake linasimama milele, hakuna siku litabadilika. Imani yetu imejengwa kwa msingi ambao ni wa neno la Mungu. Tuambie tu Mungu ni asante, maana tumeona uaminifu wake. Yaweza kuwa umepitia changamoto mingi wiki mzima, lakini kwa sababu Mungu amekuruhusu siku ya leo, inaonyesha kwamba Mungu bado anakupenda, Mungu bado anakuwazia mema. Angetaka maisha yako yawe bora zaidi kuliko jinsi yalivyo siku ya leo. Ambia tu Mungu namshukuru hata kwa ajili ya familia yako, watoto. Mungu amewahifadhi. Kuna wengi wamepoteza wapendwa wao, lakini wewe uko na furaha, maana wote wapo, wale ambao unawapenda. Tuambie Mungu tu tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ukuu wako na utukufu wako. Umekuwa Mungu mwema, umekuwa Mungu uliyekuwa upande wetu. Umetupigania vita hata wakati tumepitia changamoto, umekuwa nasi. Tunapopitia moto, uko nasi. Tunapopitia katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu uko pamoja nasi. Biblia inasema ya kwamba hata mama anaweza msahau mtoto anayemnyonyesha, lakini wewe unatukumbuka, unatujua na unatuhifadhi. Ukasema kwamba sisi ni mboni wa jicho lako. Kwa hivyo Mungu, tunakuinua asubuhi ya leo. Mioyo yetu imejawa na shukrani kwa sababu ya upendo mkuu uliodhihirika ndani ya maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanafurahia kuwa katika nyumba ya Bwana mchana wa leo? Amen. Hata mimi nimefurahia kuwa pamoja nanyi siku hii. Najua ni muda mrefu sana hatujaweza kuonana, lakini kwa sababu Mungu amekusudia tukaweze kuonana siku ya leo, hata mimi nimefurahia kuwa miongoni mwenu. Amen. Na mchana wa leo nataka tuzungumzie kuhusu kutii. Kutii kama njia ya kupata ushindi. Kutii, obedience, kutii. Na nataka niseme ya kwamba katika makanisa yetu hili jambo ambalo linaitwa kutii halipendi kuzungumziwa sana. Na watu wengi wanaposikia kutii wanajua kwamba maybe ni masharti ambayo wamewekewa. Wanajua maybe ama pengine ni mambo magumu ambayo hawapaswi kufanya. Lakini nataka niseme ya kwamba hata katika neno la Mungu tunapozungumza kuhusu kutii, kuna mambo ambayo Mungu angetaka wewe ukaweze kuyatenda. Yesu akasema ya kwamba yule ajuaye analopaswa kufanya na asilifanye, hiyo ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ajuaye mengi naye atachapwa na viboko vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua ya kwamba yafaa ufahamu ya kwamba wakati unajua mengi kuhusu Bwana, hivyo ndivyo Mungu anatarajia uwe mtiifu zaidi. Na mara mingi sisi tunapokuja mbele za Bwana kwa maombi, unajua kuna wale wasomi wa neno la Mungu, kuna maandiko mengi sana ambayo tumeyashika katika akili zetu. Ukiuliza mtu uko na shida fulani, anakupatia maandiko mengi sana ambayo yeye ameyaweka kichwani mwake. Lakini ni kwa sababu gani hayo maandiko hayatimizi yale ambayo Mungu amesema yanafaa kutenda? Ni kwa sababu mara nyingi sisi tunapoenda mbele za Bwana, sisi tunaenda mbele za Bwana kulingana na matakwa yetu ama kulingana na conditions zetu. For example, Mungu anaposema kwamba unapokuja kwake kuja kwa shukurani. Sana sema hivyo, kwa shukurani na sifa. Haleluya. So unapokuja mbele za Mungu tofauti na shukurani na sifa, tayari umekosa kutii. Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo Mungu ameweka katika neno lake. Ikiwa ungetaka ukaweze kubarikiwa, ni lazima haya maneno ukaweze kuyatii, ukaweze kuenenda vile Mungu anasema. So ukikuja mbele za Bwana, kwa mfano unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo, kuna watu wawili ambao mmoja wao alikuja Mbele za Bwana na matakwa yake, na mwingine alitii yale ambayo Mungu alisema. Biblia inazungumzia kuhusu Kaini na Abel. Unajua, wakati Mungu aliumba mwanadamu, wakati mwanadamu alitenda dhambi, Mungu alifundisha mwanadamu ni sadaka gani ambayo inamfurahisha ama ni dhabihu gani inaweza tolewa itakayomfurahisha Mungu. Biblia inasema kwamba Kaini yeye alikuwa mkulima, akakusanya mboga na vitu ambavyo alikuwa anafanya shambani, akaleta mbele za Bwana. Na kwa sababu Abel alijua ni sadaka ipi inafaa kutolewa, akamtafuta mwanakondoo mnene mzuri, akamtolea Mungu kama dhabihu. Biblia inasema kwamba wakati sadaka ama dhabihu ya Kaini ilikataliwa, Kaini alikwazika. Akaanza kusema, kwa nini Abel amekubaliwa na Mungu na mimi nimekataliwa? Na Mungu akasema ya kwamba je, si ukitenda mema utakubalika? Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba ukikuja mbele zangu kulingana na vile mimi nimesema uje, kwa nini usibarikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu asikubariki? Kwa hivyo mara mingi sisi huja mbele za Bwana na vile sisi tunafikiria ama vile sisi tunaona ama yale mambo ambayo sisi tunapitia yanatufanya sisi tunakuja kwa Mungu kwa njia fulani. Kwa mfano, kama unapitia changamoto nyingi, kuna uwezekano uje mbele za Bwana na malalamishi na kilio, si ni kweli? Na kama hauna shida, uko sawa, utasikia mtu anasifu Mungu, anasema Baba, asante, umenibariki, saa hii sina stress, niko sawa. Lakini Biblia inasema ya kwamba whether unapitia changamoto ama uko katika maisha mazuri, tuje mbele za Mungu kwa sifa na shukrani. Jambo lingine ambalo pia unajua wakati unakuja mbele za Bwana, Mungu anasema kwamba usije mbele za Bwana mkono mtupu, si ni kweli? Si ni kweli wapendwa? Kwa hivyo unaona ya kwamba hata kama uko na challenge, labda hauna pesa, lakini si kuna kitu unaweza leta mbele za Bwana. Haleluya! Si kuna kitu unaweza leta mbele za Bwana na kikakubalika kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara mingi utaona mtu anasema kwamba hata Mungu anajua niko broke. Amen. Unajua mtu anasema hata Mungu anajua niko broke na asubuhi amekunywa chai na mkate. Mimi huwa najiuliza kwa nini hiyo pesa hakusave. Haleluya. Alete mbele za Bwana angalau avune baraka za wiki mzima. Unajua tunapoongea hivi mnadhania maybe sisi pastors hatujawahi pitia changamoto yenye hauna pesa. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Hata sisi, mimi wacha niseme mimi nimepitia ile hali yenye haujakula lakini inafaa uende kanisani uhubiri. Na washirika wanafaa waone ukitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua usipotoa sadaka kama pastor wanasema, pastor wetu hatoangi sadaka. Kwa hivyo kwa nini sisi tufanye nini? Tutoe. So inabidi ile kidogo uko nayo yenye umevuna tukitoka church upeane, ili ukuwe mfano mzuri. Lakini wakati unafanya hivyo unaona Mungu naye hakuaibishi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuaibishi, anasimama na wewe. Kwa hivyo nataka ujue ya kwamba neno la Mungu ambalo tumepewa ndio sheria za Mungu, si ni kweli? Yohana 1:1 inasema nini? Hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Na neno. Na hilo neno lilikuwa na Mungu. Na hilo neno likafanyika nyama na damu na likakaa miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo neno ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ambalo limeandikwa katika hii Biblia, hayo ndiyo masharti ambayo Mungu angetaka sisi tukaweze kuishi kulingana nayo. Mara mingi tunasema kwamba Kenya tuko na katiba, lakini hii ndio constitution ya Christianity, katiba ya Wakristo. Haleluya. Hayo ndio masharti ambayo yafaa kila Mkristo aishi nayo. Kwa hivyo unapokosa kukaa kulingana na haya masharti, baraka za Mungu kuzipata inakuwa ni ngumu. Na ndio maana unaona kwamba mara mingi unapokuja mbele za Bwana, labda sehemu fulani unafanya vizuri, wewe ni mwombezi sana, mambo ya kufunga unafunga sana, lakini kuna changamoto uko nacho ambapo unashangaa hizi changamoto zimetokea wapi. The problem is ni kwamba wewe ni mtiifu sehemu fulani na sehemu nyingine wewe bado hujamtii Mungu.
Kwa Kiingereza tunasema yielded to the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hujajinyenyekeza, hujajitiisha kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na nimekuja kugundua kwamba taabu nyingi ambazo tuko nazo, nyingi zake, si zote, lakini nyingi zake ni kwa sababu ya sisi kutotii neno la Mungu. Maana wakati mtu anakosa kutii neno la Mungu, ni lazima kutakuwa na matokeo. Haleluya. Lazima kutakuwa na matokeo. Na hayo matokeo yakija, ndio yanakufanya unashangaa kwa nini unaomba sana, unafunga sana, unamlilia Mungu. Labda hata wewe ni mtoaji mzuri, unatoa kabisa, haunyimi Mungu chochote. Lakini kwa nini 1 2 3 inafanyika katika maisha yako? Kuna uwezekano kwamba kuna vipengele fulani ama kuna sehemu fulani ya maisha yako ambayo hujaiwachilia kwa Mungu. Sijui kama tunapatana. Tunaelewana? Mmenyamaza sana. Ama ni tukinyamaza hivyo ndio inaingia. Haleluya. Kuna mtu alisema ukiona tumenyamaza pastor, ujue hii message, lakini ukiona tukipiga kelele, jua tu inatufurahisha, lakini sasa hiyo tunawachilia. Ninaomba ikuwe ni ukweli, mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najaribu kusema ya kwamba ili sisi tukaweze kuishi maisha ya baraka, ni lazima sisi wote, lazima ukaweze kuwa mtu ambaye unatii neno la Mungu, na si sehemu tu, utii neno la Mungu vikamilifu. Tunaposema mtu ni Mkristo ama Christian, huyu ni mtu ambaye anasema maisha yangu naiga mfano wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Kwa hivyo kama Kristo alisamehe, kama Kristo alipenda, kama Kristo alipeana, kama Kristo alishughulikia wanyonge, hiyo ndiyo maisha yetu yafaa iwe. Nataka uangalie mfano mmoja katika Biblia ya mtu mmoja ambaye alidhani ya kwamba amemtii Mungu, kumbe hakutii chochote. Tuangalie Samueli wa kwanza mlango wa 15. Samueli wa kwanza mlango wa 15. Mstari ni kuanzia tu mstari wa kwanza. Nitasoma hadi mstari wa 3. Biblia inasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wote wake wa Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana wako. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Waisraeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume, mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Haleluya. Huyo ni Mungu anazungumzia nani? Sauli. Anamwambia kwamba nataka uende katika mji wa Amaleki ukaue kila kitu ambacho kiko huko, kiwe kizuri kiwe kibaya. Siku moja tukiwa katika darasa shuleni, mwalimu akatuuliza, wapendwa, Mungu ni mzuri? Tukasema ndio. Haleluya. Na huyu Mungu anauanga. Amen. Huyu Mungu anauanga. Sasa mjadala ikaanzia hapo. Kama yeye Mungu ni mzuri, kwa nini aliua hata watoto wenye wananyonya? Walikuwa wamekosa nini? Si tunaulizanga maswali kama hiyo? Ama nyinyi hamuulizanangi? Lakini hiyo si ajenda yetu ya leo. Kwa hivyo najaribu kusema kwamba Mungu alikuwa amepeana very clear instructions, masharti ambayo yako sawa, ya kwamba huyu mfalme Sauli akaue kila kitu katika mji wa Amalek, asiwache chochote. Lakini kulingana na desturi ya wafalme wakati huo, unapoenda vita na mfalme mwingine, kuna mambo mawili ambayo wafalme walikuwa wanafanya. Jambo la kwanza ilikuwa ya kwamba wakati unashinda vita, mnachukua vitu fulani, sehemu ya ile vitu ambayo mmepora kule, mnatoa dhabihu kwa miungu yenu. Amen. Na ndio maana hata wakati Daudi anashinda vita, mara mingi Anajenga madhabahu na anamtolea Mungu dhabihu. Amen. Kwa hivyo Saul, hiyo inaweza itwa kama sadaka ya shukrani ama thanksgiving offering ya kushukuru Mungu ama miungu fulani kwa kusaidia huyo mfalme kuweza kushinda vita. Jambo la pili ambalo wafalme walikuwa wanafanya ni kwamba wakati umeshinda vita, ulikuwa unamshika yule mfalme ambao umemshinda, unamtembeza kwa streets, unamtembeza kwa mji yenu, ukisema kwamba angalia mfalme wa nchi fulani tumemshinda, kwa hivyo sisi nchi yao imekuwa sehemu yetu. You parade the captured king. Parade inamaanisha unamtembeza watu wamuone, unamwaibisha. Na ndio maana unaona kwamba wakati Sauli na Jonathan walipouliwa na Wafilisti, walienda wakawekwa kwa ukuta, wakaangikwa kwa ukuta wa mji wa Wafilisti. Haleluya. Ili yeyote anayepita akaweze kuona aibu ya wale wafalme ambao wameshindwa. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo Sauli anafanya. Maana katika mstari wa 9, Biblia inasema, lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Yaani Bible inasema zile vitu zilikuwa mzuri mzuri, kondoo wanono, ng'ombe wanono, hawakuua, waliwacha. Sauli anasema kwamba sababu ya kuacha ni kwamba angetaka yeye na watu wake wakaweze kumtolea Mungu dhabihu Gilgal. Bwana Yesu asifiwe. Na pia akakuja na mfalme Agag. Anasema hata nimekuja na mfalme Agag. Jambo ambalo Mungu alisema ya kwamba hao watu wote wanafaa kuuliwa wote. So Sauli anakosa kumtii Mungu. Anasema ya kwamba mimi hizi vitu nitabakisha kama kawaida nikaweze kutenda vile wafalme wengine wanafanya. Biblia inasema verse 10 ya kwamba ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala kuyafanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Unasikia Mungu anasema kwamba anasikitika moyoni mwake. Kwa nini alimweka Sauli kuwa mfalme? Kwa sababu gani? Sauli alikosa kutii maagizo ambayo Mungu alimwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Sauli alienda. Ni kweli Sauli alipigana vita. Ni kweli Sauli aliua Waamaleki karibu wote, akabakisha mmoja ambaye ni Agagi. Lakini Mungu, kulingana na Mungu, Mungu anasema kwamba Sauli hakutii yale ambayo nilimwambia. So shida ni kwamba wewe kama binadamu unaweza danganyika kwamba ukimtii Mungu nusu uko sawa. Lakini Mungu anasema ni aidha uamue kumtii vikamilifu ama wewe hujatii. Bwana Yesu asifiwe. Uamue kutii Mungu vikamilifu ama wewe uwe hujamtii Mungu. Mungu akikwambia nataka utoke hapa uende Kisumu, na wewe utoke hapa ufike Kondele. Bwana Yesu asifiwe. Na useme si hata niko Kisumu. Haleluya. Mungu alikwambia uingie Kisumu mjini, town, maybe akakwambia uende ufike Tuskys, alafu ufike Kondele. Uone kuna mall mzuri pale, useme hata hiyo Tuskys tu si inafanana na Tuskys, ushike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ndiyo umejaribu, lakini hiyo si kutii. Maana maagizo ilikuwa enda Kisumu ushike jumba la Tuskys. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona kwamba mara mingi sisi kama wanadamu tuko na hali ya kutii Mungu nusu nusu. Mungu amekwambia kwamba ndugu ama dada, ningetaka ufanye jambo fulani, ningetaka ufunge leo. Amen. Ningetaka ufunge leo. Wewe unaanza asubuhi vizuri, unakosa breakfast. Ikifika lunch, rafiki yako anakupigia simu, anakuambia ndugu, kuna Mambo muhimu sana nataka tuzungumze. Tukutane wapi? Anakuambia hoteli hujawahi enda. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hii nafasi nilipoteza, hata Mungu anaelewa yeye ndiye yuko na nafasi akanyaga huko. Ukifika kule, shetani anakuambia kwamba unajua ukienda huko utakunywa tu soda. Soda ni maji. Hujafunga. Lakini wakati unafika kule jamaa anaitisha kuku fry. Anakuambia ndugu, unataka nini? Haleluya. Unaambia Mungu hata unaelewa. Amenijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakula hizo vitu unamaliza, wewe ndio umejaribu kufunga, lakini ukweli wako ni kwamba hujatii vikamilifu. Kwa hivyo kutii nusu kulingana na Mungu is not obedience, si kutii. Ni lazima kama ni kutii Mungu ufuate masharti vikamilifu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo haya mambo yanafanyika hata katika maisha yetu. Nataka uangalie mstari wa 11, wa 12. Biblia inasema Samueli akaondoka mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Haleluya. Sikia vile ambavyo Sauli ameanza, kwa Kiingereza tunasema justify, yani ameanza kusema kwamba mimi niko sawa. Pastor alisema ya kwamba tufunge Wednesday. Haleluya. Wewe unafunga tu breakfast, lunch, unakuja church kama ushafungua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukiwa hapa tunasema wapendwa, tunataka tufungue tushukuru Mungu, wewe uko ndani yake. Tukitoka hapa hata wewe unasema vile fasting imekuwa ngumu kwako, kumbe hukufunga. You are justifying chenye umefanya. Na hii ndio vitu zinafanya Wakristo tuko na shida. Haleluya. Tuko na shida. Kwa hivyo Sauli anaambia Samueli ya kwamba ubarikiwe na Mungu. Kwa sababu gani? Nimetimiza masharti ambayo Mungu aliniambia nifanye. In the same way unakuja hapo unasema pastor, nashukuru maana leo nimefaulu kumtolea Mungu, na kumbe uliiba kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi ukitembea kule sehemu za kwetu, kuna siku washirika kule waliulizwa akasema kwamba pastor, ukitaka kutoa fungu la 10 kamili ya mavuno inafaa utoe aje? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia njia rahisi ya kutolea Mungu fungu la 10 kamili ya mavuno, wakati mahindi Bwana Yesu asifiwe. Unahesabu lines, zikifika line 40 za Mungu ni ngapi? 4, si ndio? Unaweka mpaka hapo. Unaambia watoto hii mahindi line 4 ni ya kanisa, usichune hapo wala samba kuta. Ukitaka kuchoma choma kwa hii. Haleluya. Sasa hapo ikishakuwa mzuri unaambia kanisa kujeni mvune mahindi. Hapo umetoa fungu kamili. Lakini sasa watoto wamechuna, wamechoma, wamepatia hapo majirani nini. Alafu ukivuna gorogoro 10 unaleta moja. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna sehemu umeiba? Ama naongea, unajua nikiongea hivi mnaanza kuona naongea vibaya. Haleluya. Si naongea ukweli? Yes. Kama ni maharagwe njia rahisi, hesabu lines. Ujuange hii ni ya Mungu. Practice. Haleluya. Kwa hivyo kuna watu mnadhania mnatii Mungu, kumbe some part of you mna disobey. So unapoangalia katika mstari wa 14, Sauli anaanza kuambia Samuel, anaanza kuambia Sauli ya kwamba ninasikia sauti ya kondoo, sauti ya ng'ombe. Hizi vitu zinafanyika nini? Then makosa mengine sisi Wakristo tunafanyanga ni kwamba tunaanza kulaumu watu. Jambo la kwanza Sauli alifanya ni kujustify ama kusema kwamba ako sawa. Haleluya. The way mtu anakupata unafanya makosa, unasema ala, si kila mtu anafanya. For example, watu wenye wako corrupt. So unaonanga kuna watu wanashuki, wenye wako na tinga tinga wanashukishanga, wanasimamisha hizi Sasa wewe Mkristo pia unyonye ndani mafuta, alafu mtu akuwa anasema si kila mtu anafanya. We are justifying sin. Baada ya kusema hivyo, si kila mtu anafanya, mtu hapana, wewe ni Mkristo, kwa nini ulifanya hiyo? Alafu nasema sasa, ule jamaa alinililia sana, ako na njaa, nikaamua nimpatie kitu. Unaanza kulaumu nini? Watu. Oh, watoto wangu wanafanya pastor sipatikanagi kwa ibada. Kazi yangu ninafanya pastor, nimeshikika sana, hata mikutano katikati ya wiki sionekani. Unasikia haya maneno? Kama kuna wale wanasema pastor, corona imeshika. Haleluya. Hata turuhusiwi by the way, wapendwa, ukiangalia statistics za corona zinasema hata katoto kanakufa, si ndio? Sasa kama mtu uko 58 and above, mwenye anapenda church atakuja. Haleluya. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye hapendi church anaandikia pastor ka message. Mwenye pastor miaka chasuka sana. Niko above 58. So sikuji. Haleluya. Sikuji. The truth of the matter is, vile wewe unasoma Biblia na kuielewa, hivyo ndio vile imani yako inafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kuna sababu ambazo tunainuanga wakati tumekosa kutenda vile Mungu anasema, tunaanza kujustify, tunaanza kulaumu watu tukisema kwamba hiki ndio kimenifanya sijafanya, hii ndio imenifanya sijatenda vile uliniambia, Mungu hii ndio imefanya nimekaa hivi. Kuna mzee pahali wakati alikuwa hana gari aliomba sana, ulikuwa unaenda church unampata kwa pale anapanguza madhabahu. Wakati vitu zilibadilika, akakuja akanunua mpaka akafika pale akanunua Range Rover Sport. Ikawa anakuja ibada kama pastor anamalizia kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Pastor akimuuliza, mzee umechelewa sana. Unajua hii gari yangu hii ilibidi nipeleke car wash, unajua hii gari ni ya pesa mingi. Huwezi kuachia vijana waoshe, lazima ukae hapo ukiangalia. Saa zingine anakosa ibada na mimi pastor, nilichukuliwa kwa harusi ya watu wa SDA. Nimebeba bibi harusi. Tunatafuta vitu ambazo zinatuzuia sisi kutotimiza masharti ambayo Mungu ametupa. Haya ndio mambo ambayo Sauli alikuwa anataja mbele za Bwana. Oh, hawa watu walinifanya mpaka sikutii, walinishinda. Lakini unapoangalia pale mwanzo anasema abarikiwe Mungu wako Samueli, maana nimetii masharti yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tuangalie sana vile wokovu wetu unaendelea. Upige hesabu miaka kadhaa. Kama wewe ni mzee, hebu anza kujiuliza ile wakati uliokoka ulikuwa na moto wa aina gani? Kuna Roho Mtakatifu wa vijana wa wazee? Haleluya. Biblia inasema ya kwamba yafaa vijana waone maono na wazee waote nini? Si ndoto ya kukimbizwa na panga ama na mshale. Haleluya. Ndoto za kusukuma injili mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaona ya kwamba unapokompea vile uliokoka, maisha yako vile ilikuwa, vile ulikuwa unapenda Mungu. Pastor akisema tuko na fasting, Akisema tuko na kesha huko. Akisema nini? Unajua mimi naambianga vijana hapa, kama huwezi kuja mikutano ya church na hujaoa, ninajuanga tu wakati utaoa, the first excuse utapeana bibi ama mzee. Na kama wewe ni mama, haleluya, na hujapata mtoto, na wakati utapata katoto, mtoto. Excuses, tuko na visababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We have reasons why we cannot obey God. Kwa nini hatuwezi tii Mungu? Lakini wacha nikwambie ya kwamba licha ya haya mambo yote yenye Saulo alitaja mbele za Bwana, Mungu aliambia Saulo ya kwamba nimekukataa kama mfalme. Kwa sababu gani? Mwisho wake haukutii chenye nilikuambia. Kwa hivyo wapendwa, nataka ujue ya kwamba hakuna sababu unaweza peana mbele za Mungu ikufanye hiyo. Utaambia Mungu ya kwamba sikufanya kwa sababu ya hii. Wakati Mungu anasema this is what you're supposed to do, anajua amekupa neema ya kufanya hilo jambo. Na ndio maana Yesu aligundua ya kwamba hata akilia namna gani, Mungu ameamua lazima aende msalabani na hakuna njia ingine. Akaambia Baba, ingekuwa ni mapenzi yangu hiki kikombe ningepitisha. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu ni mapenzi yako, wacha na yafanyike. In the same same way, hata wakati Mungu anakuamrisha ufanye kitu, wapendwa, Ninajua kuna mambo ambayo huinuka yakaweze kukuzuia usiweze kutii Mungu vikamilifu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba lazima ujitie moyo katika neema ya Kristo ukaweze kutimiza vile Mungu amesema, maana kuna manufaa wakati mtu unatii Mungu. Haleluya. Unapoangalia mstari wa 17, verse 17, Biblia inasema kwamba basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi haukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Unaona vile Samueli anaelezea Sauli, anamwambia kwamba hata wakati hujakuwa mfalme hukuwa kitu hata machoni pako penyewe. You are nothing even before your own eyes. Hakuna kitu ulikuwa unaweza fanya. Ni hivyo hivyo sisi tulivyo hata sasa. Labda vile ulianza maisha yako ulikuwa unalala chini. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unalala chini, chakula kupata ilikuwa tabu. Lakini sasa Mungu ameanza kukuinua na kubadilisha. Kuna vitu umeanza kuwa navyo. Tunaanza kuona sasa sisi tuko bora. Mara mingi shetani anatuambianga ya kwamba jinsi tulivyo ni kwa sababu ya bidii yetu. Amen. Ni kwa sababu ya bidii yetu. Hata kuna siku moja mzee mwingine aliniambia, "Pastor, mimi kama si akili yangu kunisaidia singekuwa hapa." Nikamwambia, ndugu, wewe umeokoka. Nataka ujue ni Mungu amekusaidia. Haleluya. Sisi wote ubora tulio nao ama uzuri tulio nao ni Mungu ametuvisha. Hakuna mtu anaweza sema ya kwamba uzuri nilio nao ni wangu. Haleluya. Kwa hivyo Samueli anaambia Sauli ya kwamba hata machoni pako hauko unaona wewe ni kitu. Kuna watu hapa wamebarikiwa, lakini miaka kama 20 iliyopita ungemwambia utakuwa pahali fulani, akwambia hiyo sidhani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sidhani. Maana akiangalia vile maisha ilikuwa na sasa aone vile ako, yafaa arudishie Mungu nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaambia Samueli ya kwamba, anaambia Sauli ya kwamba hata machoni pako ulionekana mdogo, lakini bado nilikuweka kama mfalme wa Israeli. Kwa nini uliamua kufanya mabaya machoni pa Mungu? So anytime, wakati wote unakosa kutii Mungu vikamilifu, Mungu anaona ni kama unafanya mabaya machoni pake. Anasema 20, verse 20. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimeangamiza Waamaleki kabisa. Imagine hata huyu jamaa aone amekosa bado. Anasema ya kwamba nimeleta mpaka mfalme Agagi wa Amaleki, mwenye Mungu alisema muue huko. Haleluya. The same same way tunasemanga kwamba pastor, haleluya. Tunasema pastor, mimi mama na watoto nimekupea, vile wenye walikuwa jana kwa mkutano tukihubiri huko kwa bishop. Mama na watoto nimefanya nini? Mimi mwenyewe niko nyuma nakuja. So there are people who say that way. Haleluya. Kwake anaona mama akienda church na watoto wanamwombea saa ako sawa na Mungu. Amen. Ama kuna wale watu ambao katika kanisa lao hawasupport kazi ya Mungu, lakini kwa TV wanapoona Kanyari akihubiri 310 na watu wengine, they are very quick to do what? To give. Wanasema tunapanda mbegu. We are sowing seeds. Mimi naambiaga watu kwamba kwanza jifunze kupanda mbegu kwa church yenu. Hallelujah. Yes, kwa church yenu. So, wakati unakosa kutii Mungu, kulingana na Mungu, hiyo ni maovu unatenda. Na ndio maana unaona verse 21. Teka nyara Kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Sauli anaambia Samueli ya kwamba hata huyu Mungu si wangu, ni Bwana Mungu wako. Haleluya. The same same way sisi tunapoleta sadaka zetu na fungu letu la kumi, tunadhanianga kwamba tunatolea pasta na Mungu wake. Are you getting the point? Ukikuja kanisa vile umekuja leo, unadhani umekujia pasta na Mungu wa pasta. Ukihudhuria meeting yote ya kanisa, unaona ya kwamba benefit ni kwa pasta na Mungu. Nataka niseme ya kwamba wewe kama Mkristo, chochote unachofanya katika ufalme wa Bwana, beneficiary ni wewe. Kwani Mungu anataka nini kwetu ndio afaidike? Kuna chochote Mungu anataka? If in any case, Mungu ameenda hasara kwa ajili yetu. Haleluya. Ameenda hasara kwa ajili yetu. Kwa hivyo wewe ukikuja church, uparticipate kwa mambo ya church, utii Mungu vikamilifu, utende vile Mungu anasema, wewe ndiwe unafaidika. You are the beneficiary. Wakati Sauli alikataa kutii sauti ya Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu alisema, nimekukataa kuanzia leo, wewe si mfalme tena wa Israeli. Kwa sababu ya kutotii, Sauli alipoteza sehemu ya umaarufu, sehemu ya baraka. Haleluya. Kwa hivyo kutotii kwetu kuna mambo ambayo yanaweza sababisha tukaweza kupoteza. Na katika maisha yetu kuna zile checks and balances ama kuna zile structures zenye Mungu ameweka. Jambo la kwanza, katika familia kuna mwenye amepewa nafasi ya ukuhani ambaye ni mzee wa nyumba. Haleluya. Ukikuja katika church, pastor ndio authority kwa church. Amen. Ukitembea katika nchi, president yako na authority. So kila pahali kuna mwenye ako juu ya mwingine. Kwa hivyo wewe ukiwa mama uko chini ya mzee utanawiri. Haleluya. Na wewe mshirika ukikaa vizuri chini ya pastor utafanikiwa. Haleluya. Nataka nikupatie umuhimu tano wa kutii Mungu. Benefits za kutii Mungu. Umuhimu wa kutii Mungu. Jambo la kwanza, unapotii Mungu inakupa amani, peace and joy. Joy kwa Kiswahili ni nini, Morris? Happiness. Haleluya. Amani kumtii Mungu inakupa amani na furaha. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba yani hata wakati unapitia changamoto, mradi unajua kwamba nimetii Mungu, you are at peace. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua hii changamoto imekuja kwa sababu kuna sehemu fulani haukutii Mungu, what happens? Hauna amani, si ni kweli? Inabidi uanze kutubu, ulielie ndio sijui nini. Lakini kama umetii Mungu, unajua I obeyed God. Hata kama nafukuzwa, hata kama ninakaa ni kama naonewa, hata kama watu wanasema mimi ni mbaya, lakini nashukuru Mungu nimetii nani? Mungu. Amen. Jambo la pili, unapomtii Mungu inakuletea ushindi. Brings you victory, inakuletea ushindi. Vita vyote ambavyo wana wa Israeli walishinda, walishinda kwa sababu ya kusikiza sauti ya Mungu na kutii. Amen. Hata wewe changamoto ambazo unapitia utazishinda wakati unasikiza sauti ya Mungu na kuzitii. Gideoni alitii Mungu yakashinda vita. Joshua alitii Mungu yakashinda vita ya Jeriko. Haleluya. Musa alitii Mungu ndio wana wa Israeli wakapita katika bahari ya Shamu. Kwa hivyo miujiza yote ambayo unatafuta iko katika kumtii Mungu. Mungu akisema pitia hapa, hata kama kuna ukuta, wewe pita. Haleluya. Verse 3, number 3. Kumtii Mungu kunaondoa shaka ama shauku ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Worries. Kukuwa na shauku, worries. Ukijua kwamba umetii Mungu, hautakuwa na mawazo mengi, hautakuwa na hali ya kwamba ai, na itawezekana, itafanyika. Worries. Na ndio maana Daudi anasema ya kwamba yule mtu ambaye amebarikiwa ni yule ambaye anamtii Mungu katika Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Inazungumza kuhusu amebarikiwa yule mtu aendaye katika njia za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoenda katika njia za Bwana, inamaanisha umesoma neno la Mungu, umelitafakari na unaliweka katika nini? Matendo, ili likaweze kuwa la baraka kwako. Pia wakati mtu anamtii Mungu, huyo mtu ana hakikisho ya ulinzi, protection. Una hakikisho ya ulinzi. Mungu anakulinda kwa sababu wewe unatii neno lake. Ukikosa kutii neno la Mungu, utaingiana na maadui wengi sana. Sometimes Mungu atakwambia usipitie hapa, maana ameona hatari mbele. Wewe ukiinsist kupitia hapo, unapatana na shida. Amen. Jambo la mwisho ni kwamba wakati unatii Mungu, hiyo ni njia ya kupata miujiza na mambo ya kimuujiza. Kwa hiyo unaona ya kwamba unapotii Mungu ndio miujiza inaanza kufanyika. Yule kiwete aliyekuwa katika lango katika hekalu ya Yerusalemu aliambiwa na Peter kwamba simama. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Haleluya. Imagine huyo mtu angekaa chini, angetembea. Yule mwenye aliambiwa na Yesu enda osha macho yako katika kidimbwi cha Siloamu, akaambia Yesu, hapo umenipaka matope na mate, siendi. Angeona? Hawezi kuona. Haleluya. Kwa hivyo ukitaka miujiza ndani ya maisha yako ni lazima ujifunze kutii Mungu. Sauti ya Mungu ndio sauti ambayo imebeba miujiza. When you obey God, you open an avenue of miracles. Haleluya. Tusimame, muda wetu umeisha. Ninajua Mungu amekuzungumzia mchana wa leo. Labda kuna sehemu fulani ya maisha yako ambayo wewe hujajifunza kutii. Pengine wewe ni baba umeshindwa kutii mzee wako. Labda wewe ni mshirika umeshindwa kunyenyekea kwa mchungaji wako. Ama hata ni katika kazi, mambo mengi ambayo unayafanya umeshindwa kutii. Nataka tukazungumze na Mungu dakika moja, tukamwambie Mungu akaweze kutusaidia ukaweze kutii. Haleluya. Inua tu mikono zako ukaweze kuzungumza na Mungu. Mwambie tu Mungu akakupe neema ya kutii. Mara mingi kuna mambo ambayo huja ambayo yanatuzuia tusiweze kutii, lakini Mungu akiwa upande wetu tunaweza kutii na kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru. Asante kwa jinsi ambavyo umetufundisha kuhusu kutii. Ninaomba kwamba Mungu, kila mkono ambao umeinuliwa mahali hapa, Bwana ukaweze kutusaidia udhaifu ambao tumekuwa nao ambapo tumekosa kutii neno lako. Naomba Mungu ukatusaidie tukaweze kuwa na nguvu ya kuweza kutii. Yale ambayo unatuamrisha tukaweze kuyasikia, tukaweze kuyatenda. Nakabidhi kila familia iliyo mahali hapa mikononi mwako. Mungu ukaweze kuwabariki na ukaweze kuwainua. Kazi ya mikono yao ukaweze kuibariki. Shughuli zao za wiki mzima Bwana wacha zikaongozwe na wewe. Ukawape kibali, ukawape hekima na maarifa. Miguu yao Bwana ikanyague mahali ambapo watakanyaga. Neema yako ikawe juu ya kila mmoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Awache nikaribishe mkutano muweze kubariki.